Usiyemjua Kibibi vizuri. Kama unaona Kibibi amekufungia macho, basi jua ameacha jicho moja wazi. Kibibi sio mtu wa masiara masiara, basi hili jicho la pili linakuangalia wewe.
Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe kama wewe huwezi kumfata Kibibi peke yako. Mimi na ujanja wangu na nguvu zangu zote nimeshindwa. Itakuwa wewe jini mahaba? Hebu kaa ujifikirie. Sawa dadangu.
Mke wangu sawa? Usilie. Unajua ni ibilisi kakuingia.
Mume wangu, huyu ni mtoto, wala haina haja wewe kuchukia.
Hata kama Tima, atanitajiaje mimi baba yake wakati mimi mwenyewe najitahidi nimfurahishe yeye kweli?
Nakuelewa mpenzi, lakini ikiwa tu mtoto akililia wembe hupewa, sembuse babake.
Mimi naomba tuendelee mama.
Sasa nina swali. Uko tayari kufanya kazi na mimi tena kwa weledi? Kama sawa nijibu, na wala sikulazimishi, na kama hapana, sasa hivi tunaachana hapa, kila mtu na zake.
Nakuelewa vizuri sana. Kwanza naomba uniwie radhi kwa tabia yangu ambayo nimeonyesha hivi karibuni. Na pili, niko tayari kufanya kazi na wewe kwa weledi.
Unajua bibi, ni lazima nikuhangaikie mziki wako. Sababu tukisema nikae tu hapa bila sababu zozote na muziki unasonga mbele, itakuwa mna lolote la maana. Au unasemaje?
Mimi sijasema tukae, lakini mimi mambo kuimba tena kwenye mabaa sitoweza mume wangu.
Nadhani hilo siwezi tena kuliruhusu.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabu.